Vimemuingiza katika hilo jaribu. Tuko pamoja watu wa Mungu? Sasa Isaka hatimaye ameshakabwa, yaani hana pa kutokea hana pa kupumulia kabisa, na ameshakubali, na sasa anaenda kutamka baraka. Yaani mzee akufanya maamuzi ya tafakari kwa kweli, mimi naposema. Sasa anamwambia sikiliza, Yakobo njoo. Wakati anajua ni Esau, anasema sogea mwanangu, nikumbatie, unibusu, nami niende nikubariki. Ngoja nikwambie kitu cha ajabu sana. Roho ya unabii inasema wakati huu, kwa sababu huu ni mpango wa Mungu, kumbuka namna mambo yanavyoenda. Yaani mambo yanawezekana yamepelekwa ndivyo sivyo, lakini mpango wa Mungu hauwezi kwenda ndivyo sivyo. Tuko pamoja? Yaani inawezekana mfano labda kuna mtu alizaa, so anasema kwa bahati mbaya, ila kuna kuzaa kwa bahati mbaya kweli? Kile kinachozaliwa hakina shida, shida ni njia iliyotumika, maana haikuwa halali. Lakini huyo mtu aliyezaliwa, Mungu ana mpango naye tena mkubwa kabisa. Bwana asifiwe. Mipango ya hovyo, lakini kinachofanyika wakati ule, Roho ya Nabii inasema malaika walikuwa pale na Mungu aliweka zile baraka ndani ya kinywa cha Isaka, na Isaka akiwa hajui anachokifanya, baraka zinatamkwa kwa mtu aliyekusudiwa au aliyetabiriwa. Yakobo anaanza kubarikiwa, anaanza kubarikiwa. Ukisoma hizo baraka hapo, anatamka, anatamka na anasema aliyekuwa akitamka yale maneno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama ilikuwa ni maneno ya kusema tu, wakati Esau anakuja alisema nimeshampa baraka, sina baraka zingine. Kwa sababu kama mwisho wa kusema huyu umemsemea, huyu naye utamsemea, lakini alichokisema kwa Yakobo kilikuwa ni cha Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Sasa ameshatamka na baraka zimeshaenda ya kwamba Yakobo ndiye, ina maana maneno aliyokuwa akiambiwa Yakobo yametimia. Yakobo, wewe ndiye utakayekuwa kuhani katika familia. Yakobo, wewe ndiye ambaye uzao wa Yesu Kristo atakayeokoa ulimwengu utapitia kwako. Imetiki hiyo. Yakobo, wewe ndiye utakayesimamia mambo ya utoaji wa kafara. Ndivyo ilivyokuwa. Anatoka yuko amejaa kifua, anafurahi, mambo yametimia. Bwana asifiwe sana. Anatoka mguu mmoja, mguu mwingine, Esau anaingia. Biblia inaniambia wakati Esau ameingia, anapomtaarifu babaye, baba, nimefika. Tena anagonga mlango, anasema nani? Anasema mimi mwanao mkubwa. Anasema Biblia inasema Isaka akatetemeka tetemeko kuu. Sasa ndipo anatambua amedanganywa, ndipo anatambua amedanganywa rasmi. Isaka, Esau naye anapoambiwa mwanangu, ndugu yako amekuja kwa hila, nami nimembariki, nimempa baraka zote. Esau naye Anatetemeka tetemeko kubwa. Hayo ni matetemeko mawili ndani ya ile nyumba, ndani ya ile hema. Bwana asifiwe sana. Yaani mimi nikiwa nasoma hiki kisa wakati mwingine huwa ninasisimka sana. Sasa ndipo Esau anamwambia, yaani analia, analia, Esau analia sana, analia kwa sababu anakumbuka mwanzoni alipoteza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa chakula cha dengu. Esau alipuuzia sana, na kwa sababu mwanzo kabisa alikuwa anapuuzia mambo, alipuuzia akasema, kwani uzaliwa wa kwanza ni kitu gani? Bwana wote aitwa mkubwa tu, wewe nipe chakula. Akala akaenda. Alikuwa ni mtu wa tamaa za leo, hakuangalia mambo ya kesho. Lakini Yakobo aliangalia mambo ya kesho. Hizi ndizo baraka zisizoonekana ambazo Yakobo aliziangalia mbele. Bwana asifiwe. Ishu ya umri haikuwa na shida. Akasema wewe utaitwa tu, utaitwa mzaliwa wa kwanza, lakini mimi watu wakija nyumbani wanajua ndio mkubwa. Lakini mbingu zinahesabu Yakobo ndiye mkubwa. Yakobo ndiye anayesikia sauti ya Bwana. Kwa hiyo ule uzaliwa wa kwanza nao akaupuuza kwa staili hiyo. Na tena Yakobo alikuwa mjanja, maana tayari somo lilikuwa limeshakaa ndani ya akili yake. Akasema hapa hapa nimeshakwambia juu ya hawa wazaliwa wa kwanza. Sasa Esau anamwambia baba, kwani hauna mbaraka mwingine? Nipe hata mbaraka mmoja uliobakiza baba, naomba. Yakobo, Isaka naye kwa huzuni anamwambia mwenzako amekuja, nimempa vyote. Lakini baba, siniisha kutamka tu na mimi nitamkie. Anasema hapana, nimeshatamka. Watu wa Mungu, kuna mambo ambayo Mungu ametukabidhi kama watu maalum katika kizazi hiki cha mwisho, ili tuyatende na watu watambue ya kwamba katikati